Sasa nimefika hapa, nimepimwa mguu, nategemea kuupata watakapoleta miguu yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuweza kutusaidia, maanake hali ilikuwa imeshakuwa mbaya. Kwa serikali tunaambiwa mguu mmoja ni milioni 4. Mimi kwa mfano mimi niliambiwa Muhimbili, mimi niliambiwa milioni 4,600,000 mguu mmoja, lakini hapa naupata bure. Tunashukuru sana.
Hivi viungo kusema kuvihudumia kwa gharama za kwetu ni very expensive. Kwa hiyo tumeona ni bora tuje huku kwa kuwa ni msaada unatolewa bure, lakini tusema tujihudumie si wenyewe. Muhimbili kule ni very expensive, kwa hivi tumeshindwa, na tunaishukuru serikali ya watu wa India pamoja na serikali yetu ya Tanzania kutuletea huduma hii kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kuvinunua viungo hivi ambavyo kiungo kimoja cha mguu kinaweza kikagharimu shilingi milioni 4.
Kama hapa kuna malemavu wako wengi, umeona. Sasa nimeona kama hapa tukisaidia itakuwa nzuri sana. This is our, manake ni wajibu wetu kufanya hiyo kitu kwa our brothers and sisters, ndio maana tumefanya, na wale wapate mguu watembee kama sisi, watoto wengine wadogo wanataka kwenda shule, wanataka kucheza mpira, umeona. Sasa tukiwaona hawa itakuwa nzuri sana, tukimwona kama ameshapata mguu na anacheza, anakuwa kama sisi, anatembea. Hiyo ndio ilikuwa programu yangu, na mambo yote imekuwa Mungu ametusaidia, donors tumepata, umeona. Na hii camp tunafanya free free kwa our brother and sister walemavu, hawatoi hata shilingi, no.
Kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ilionyesha takribani asilimia 9.6 ya Watanzania wana ulemavu, na kati yao ni watu wenye ulemavu wa viungo. Tunapozungumza watu wenye ulemavu wa viungo ni wale ambao aidha wanakuwa na changamoto ya miguu, labda mikono, ndio tunawaweka kwenye kundi hilo la watu wenye ulemavu wa viungo. Na sasa kwa kuzingatia idadi hiyo kubwa kulingana na hiyo asilimia inayoonekana iliyoonyeshwa na taarifa za sensa, serikali imekuwa ikiandaa bajeti kupitia halmashauri mbalimbali zilizopo nchini kuhakikisha kwamba huduma kwa watu wenye ulemavu inatolewa. Lakini pia ikumbukwe kwamba serikali ina majukumu mengi sana ya kutekeleza likiwemo la watu wenye ulemavu, na kwa kutambua hilo, kupitia utaratibu ule wa ushirikiano kati ya serikali na wadau, serikali imefungua milango kwa wadau mbalimbali ambao wana nafasi kuweza kushirikiana nao kutoa huduma. Kwa hiyo serikali inaandaa bajeti ya kuwahudumia watu wenye ulemavu, lakini pia inafungua milango kwa wadau.